Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu kupitia jina takatifu sana la Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye katika yeye tumepewa kuwa na neema hii ya kuendelea kumtumikia Mungu kupitia jina la mwanaye Yesu. Naitwa Mchungaji PRYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT na chunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kanisa ambalo tunaliita EAGT Jesus Village. Leo tena nina habari njema katika kipindi chetu hiki. Nataka nimshukuru Mungu ili tupate kuanza pamoja. Baba Mungu, shukurani ni kwako kwa kuwa Bwana imekupendeza kutupa utumishi huu katika siku hii mpya kabisa. Niko tayari kama mtumishi wako, na mbele yangu umeweka ndugu zangu wengi hawa ambao nao kwa jinsi yako mwenyewe Mungu umewaleta tuwe pamoja, tusikie maneno haya ya uzima unayonena kwetu kwa Roho Mtakatifu kupitia kinywa hiki. Na kushukuru Mungu, nitumie kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amina. Somo letu leo nimelipa kichwa hiki: kuinena injili kunahitaji ujasiri. Tena ujasiri kutoka kwa Mungu. Kuinena injili kunahitaji ujasiri kutoka kwa Mungu. Mambo mengine ya kawaida ya wanadamu yako yanayohitaji ujasiri, lakini injili kwa kuwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu, una vita yake. Uletao wokovu maana yake uletao uhamisho wa mtu kutoka ufalme wa nguvu za giza kuhamia ufalme wa mwana wa pendo lake Mungu. Maandiko yanasema ni nani ambaye awezaye kuingia katika ufalme wa mtu mwenye nguvu na kuteka mateka nyumbani mwake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Wale watu ambao hawajamwamini Yesu hawakai kule kwa sababu wanafurahia tu kukaa kule. Wengine wana ufahamu mkubwa kabisa kwamba kuna kitu kinachoitwa jehanamu, alafu kuna wengine pia wana ufahamu kabisa kwamba hili nilofanya, hili ni dhambi, na hili linaweza kunizalia matatizo hata ya kifo, naweza hata kufa. Lakini mwambie sasa toka, ndio pale unasikia anasema iko siku tu mtatoka. Ilikuwa utoke leo. Katika neno la Mungu inasema saa ya wokovu ni sasa. Sasa ile kutoka sasa ndio kunashindikana pale. Namfahamu ndugu yangu mmoja, namshuhudia. Nikajua kweli hili jambo linahitaji msaada wa Mungu kabisa. Unajua alipofikia mahali kwamba anataka lakini anashindwa, aliniambia hivi: kweli nimeteseka sana hapa duniani na maisha haya yamekuwa si maisha ninayoyapenda hata mimi mwenyewe. Ananiambia, lakini naomba nikuulize, je, kwa mimi Mungu alivyoniumba, si ameniumba sawa na wewe ambaye tena wewe tunatoka kumoja, ukoo mmoja, baba yako ndio mdogo, baba yangu ndio mkubwa. Mungu hatanisazia nafasi ya mimi na mimi kushinda haya maisha nikaja nikafanana na wewe. Yaani anaona ile hatua pale nilipo mimi ni kama ni mbali, pagumu. Anajiuliza, je, Mungu hatanisazia siku ya furaha yangu kama ni nami niishi na furaha ya kuachana na dhambi? Namwambia, mbona Mungu ameshaandaa, ndio maana ameniambia nikwambie habari za Mwokozi Yesu Kristo. Akasema lakini imekuwa haraka sana. Unajua jambo hili halihitaji uharaka, inahitaji mpaka mtu upate muda wa kutafakari sana na namna ambavyo utakabili mambo. Unajua nimeshajiingiza sana upande huu. Kwanza unajua mimi hata mapato yangu si halali. Mapato yangu naelewa mwenyewe ninavyoyapata, hata yenyewe si hesabu kama yanaweza kuniruhusu kuingia mbinguni, njia zangu za kupatia fedha. Alafu sijatulia katika ndoa. Hii ni wazi na kueleza wewe ni ndugu yangu. Sijawa mtulivu katika ndoa kabisa. Najikuta bado na babaika babaika, na sipati raha sana kwenye jambo hili. Na hili nalo limenitesa. Unakumbuka nilikuambia wakati mimi nimeoa, wakati wa honeymoon yangu, ananieleza. Wakati wa honeymoon waliniambia kwamba natakiwa niende kikazi mkoa fulani, watu wa ofisini wanasema ukimaliza tu inabidi usafiri. Ana alikuwa mkaguzi wa mahesabu. Akamaliza honeymoon. Anasema unakumbuka siku ile nimaliza honeymoon nikakwambia nasafiri. Nilisafiri wakati moyo wangu bado unamwaza bibi harusi. Nilitamani kama ningekaa naye. Nilipofika kule nilikuambia, ananiambia nakumbuka. Nilikuambia nilipofika kule nikakuta nimeandaliwa hoteli nzuri na wenyeji wangu. Lakini kitu ambacho kilinipa shida siku ile, wakati wanataka kuondoka, ule ugeni ulionipeleka hotelini unataka kuondoka, waliniambia wewe ni mgeni sana hapa mjini, unaweza ukakuta hata huna mtu wa kuongea naye, hata mtu wa kukueleza vitu, mambo kadhaa machache. Tumekuandalia mtu ambaye mtazungumza naye, mtu ambaye wa heshima katika sisi tumetafuta mtu ambaye ni wa heshima, mtu ambaye ataongea naye huyu dada ni mtu wa heshima, ndio tunakueleza kitu ambacho tuna hakika huyu dada tumekuja naye, tunajua tulivyoongea naye ni kwa heshima yako, ni kwa heshima yako kabisa. Na yeye tumemwambia kabisa muongee, alafu anaweza kukueleza mji ulivyo na nini, itakusaidia kuliko kukaa kimya tu mpaka umalize muda wako hapa wa kazi. Alafu wakati ule ananiambia, wakati ule unakumbuka nilikuambia kwamba ilinipa shida. Nikamwambia mimi mbona naweza tu nikafungua TV, wakasema hapana, hii ni heshima tunakupa sisi. Nilibaki na yule dada, mimi sio mlokole, lakini nikapata tabu wakati mimi sijaokoka. Tabu ya nini? Mungu si walokole ndio wanapata tabu, wanaogopa watamtenda Mungu dhambi. Sasa mimi nishatenda nyingine nyingi. Kwa hiyo hii ni kama tu ya, ila ikanipa shida. Aliniambia yule bwana kwamba aliingia bafuni akiwa na kitambulisho chake, kale kapochi ka kitambulisho, akatoa picha ya bibi harusi wake ambaye ana wiki moja tu naye. Akaangalia ile picha ya bibi harusi hivi, akasema nikaona kama ananiangalia na kama ananishangaa kwamba mwenzako tumefunga ndoa tuna siku 7, umeenda kikazi leo unapewa mtu wa kuongea na wewe, wa kukupasha moto mpaka ati wiki moja na nusu ya kazi. Anasema nikiangalia ile picha nasikia kesi nyingi ya mke wangu mpendwa wa mpya. Anasema alishika ile picha ya mke wake mpya huyu na kumuomba samahani, picha kuiomba samahani kwamba unisamehe mke wangu, sikupendelea jambo hili, nimelazimika tu. Sasa ananiambia, je, Mungu hata nisazia siku na mimi nikatoka katika mnyororo? Naambia siku ndio hii. Anasema nafanya haraka sana, nimwambie na muda mwingine wa mbele.
Kibiblia sikuruhusiwa kumwambia labda kesho, kwa sababu kesho naijuaje kesho kwamba atakuwepo huyu? Huwezi kumwambia mwakani, kwa sababu sijui hali ya maisha ya Mungu aliyokusudia juu ya mtu huyu ambaye nimetumwa kwake. Katika Mungu ni saa ya wokovu ni sasa. Nikaona tu kwamba ule ugumu kumbe ni kigumu. Nikaona ule ugumu aliyoupata wakati anataka kuamua kuokoka. Anajiona ni mwenye dhambi na anajua anamhitaji Yesu, lakini aamue lini kuachana. Mahusiano yake anajua ni mabovu, kipato chake hakiko sawa. Na mwingine atakwambia nina mganga wangu ambaye ndiye ananiwekea ulinzi pale ofisini, kuna watu wabaya wakorofi korofi, anasema nalindwa. Mwingine ana hirizi lake. Yaani watu wana mambo ambao wameshaingia kule, alafu kunatokea kwamba kama vile kuna ugumu wa kupendana kwa neno la Mungu. Yaani tunapendana mambo mengine, lakini tunapokuta neno la Mungu tunakosa ushirika mzuri na wale tunaotaka kuwahubiri. Kwa hiyo kila anayeamua kwenda kuhubiri anahitaji sana kuwa na nguvu ya Mungu. Mwenye kutaka kushuhudia habari za Yesu anahitaji sana kuwa na nguvu ya Mungu. Yule mtu anamilikiwa na ufalme, na ule ufalme una nguvu zake. Ndio maana ili aokolewe anahitaji injili ambayo ni uweza wa Mungu. Na huyu Mungu ni yule Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye ni mfalme wa falme zote, ambaye shauri lake halidondoki, shauri lake halianguki chini, ambaye kila alitakalo lote amelitenda. Inatakiwa mtu aliyesimama kwa ujasiri asijitetee, huyu anayetumwa asipate mpenyo wa kusita. Ndio maana Yeremia alipotaka kusita, anataka atumie ile nafasi ya kusema mimi ni mtoto mdogo, anakatazwa. Ndio maana Musa anasema mimi najua mimi kuzungumza na matatizo ya kuzungumza, anakatazwa. Ni ujasiri utokao kwa Mungu, na kila aliyeweza asijione ni bingwa, aone kwamba uweza wa Mungu umekuja juu yake. Kwa hiyo maandiko nitakao kusomea yanaonyesha wazi kwamba kila mtumishi kuanzia manabii mpaka mitume aliyezungumza habari za Mungu kwa mtu au kwa watu alihitaji sana msaada wa kimungu uitwao ujasiri. Nguvu ya Mungu iletayo ujasiri. Hebu nikusomee Matendo ile 18 mstari wa 9 ambayo imeandikwa hivi. Bwana akamwambia Paulo kwa maono ya usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze. Usiogope wala bali nena wala usiogope. Nena usinyamaze. Unajua maneno yale ukiyasoma, kwa nini anamwambia vile? Nikikusomea pale ndio utapata picha yake. Ile Matendo ya Mitume 18, hebu tusome 12 tuanzie pale. Hata Galio alipokuwa liwali wa Akaya, Wayahudi wakamwinukia Paulo kwa nia moja, wakamleta mbele ya kiti cha hukumu, wakisema, mtu huyu huwavuta watu ili wamwabudu Mungu kinyume cha sheria. Na Paulo alipotaka kufunua kinywa chake, Galio akawaambia Wayahudi, kama lingelikuwa jambo la dhuluma au la hila mbaya, enyi Wayahudi, ingekuwa haki mimi kuchukuliana nanyi. Bali ikiwa ni hoja juu ya maneno na majina na sheria yenu, liangalieni ninyi wenyewe, maana mimi sitaki kuwa mwamuzi wa mambo hayo. Akawafukuza waondoke mbele ya kiti cha hukumu. Nao wote wakamshika Sosthenes, mkuu wa sinagogi, wakampiga mbele ya kiti cha hukumu. Wala Galio hakuyaona mambo hayo kuwa ni kitu. Mstari wa 18. Baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu akaabiri kwenda Shamu na Priscilla na Akila wakaenda pamoja naye. Alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa ana nadhiri, wakafika Efeso, akawaacha huko. Yeye mwenyewe akaingia katika sinagogi akahojiana na Wayahudi. Yeye mwenyewe akaingia katika sinagogi akahojiana na Wayahudi. Walipomtaka akae wakati mwingi zaidi, hakukubali, bali aliagana nao akisema, nitarejea kwenu tena Mungu akinijalia. Akatweka akatoka Efeso. Na alipokwisha kushuka Kaisaria, akapanda juu akawasalimu kanisa, kisha akatelemkia Antiokia. Hata akiisha kukaa huko siku kadha wa kadha, akaondoka akapita kati ya nchi ya Galatia na Frigia, mji kwa mji, akiwathibitisha wanafunzi. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalia wa Iskandria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Walikuwa ni watu ambao tunasoma walikuwa wanatumika na Bwana, lakini katika hali za ujasiri. Alitamani siku moja, huyu Paulo tunasoma habari zake, Paulo alitamani aondoke, alitamani asiendelee na kazi pale anaogopa. Mstari wa 9 ule ndio tumesoma, nikisoma pale unaweza kuona anasema, Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope. Kwa sababu kuanzia pale kwenye mstari wa 5, hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akishuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Walipopingamana naye na kumtukana Mungu na kumtukana Mungu, akamkunguta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa. Akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi. Na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote. Wakorinto wengi waliposikia waliamini wakabatizwa. Bwana akamwambia Paulo kwa maono ya usiku, usiogope, usiogope, bali nena, wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Akakaa huko muda wa mwaka mmoja na miezi 6, akifundisha kati yao neno la Mungu. Unajua, alishuhudia, alafu alipoendelea kushuhudia, tabu ndio anashindana na watu wanamtukana, mpaka anaamua kwamba sasa mimi niko tayari niende miji mingine, niende kwa mbali huko nikashuhudie, maana sasa sioni faida ya kuendelea kukaa hapa. Lakini ule muda aliokaa, hebu angalia watu walioamua kuokoka, watu wa heshima zao na watu wengi wanamfuata. Lakini yeye alivyotarajia, alitarajia mavuno makubwa, alafu alitarajia kwamba anazungumza habari ya injili ya amani iletayo uzima, injili iletayo uponyaji, inayofufua wafu, lakini watu wakamtukana, akaamua mimi naondoka. Ujasiri pale ulitaka kumuishia kabisa. Pale ndipo alipoanza kufikiria kuondoka kabisa. Moyo wake na ujasiri wake ulianza kumuisha. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, wakati nafundisha somo hili kwamba kuinena injili kunahitaji ujasiri kutoka kwa Mungu, ni kwa sababu wengi walifikia mahali ambapo unaweza kukatishwa tamaa na ukageuzwa moyo kabisa, ukatamani kurudi. Nakumbuka wakati nimefungua kazi mpya kule Mafia, mtu mmoja alinijia, mtu wa heshima zake, akaniambia, kijana, na wakati umeingia mji wetu huu nilikuwa sijakuelewa sawa sawa, lakini sasa naanza kukuelewa. Ulianzia kule chini kwenye mikorosho chini chini kule, sasa unazungumza kwa ujasiri, unaweka jukwaa mjini, unahubiri bila wasiwasi. Nimeshangaa sana mwanangu akiniambia anaomba ruhusa kwenda kwenye mkutano. Nikasema imefika wakati huyu mtu anayenena hii tuagwe sisi wazazi kwamba tunaenda kule. Sasa nimekuelewa unalolifanya, lakini nakuhakikishia utahubiri, utaondoka, hii haitadumu hii. Ukiondoka umeondoka na injili yako. Na kanisa hilo ulojenga hilo, kanisa hilo ulojenga hilo litakuwa mahali pa haja ndogo kwa walevi wa kilabu hicho cha kichangachu hicho. Maneno aliyasema kwa ujasiri kabisa. Nami nikajiuliza, haya maneno mbona yana ujasiri mwingi? Na wakati huu nataka nitoke pale mjini niende kijijini, nimefungua tawi lingine kule na kwenda na basikeli, lakini swali nasema, anasema na jengo letu lile ambalo tumetoa sadaka watu tumehenya litakuwa la haja ndogo. Nakumbuka nililia nikiwa njiani naelekea kijijini kule Miburani, nikasimama njiani nikalia, nikalia, nikalia kwanza, sisemi kitu, nikalia, nimesimama baskeli, nimechuchumaa, nimeshika mtalimbo wa baskeli hivi kwenye mchanga nalia. Alafu nilipolia pumzi ilipofikia kati, nikasema, Baba Mungu, haya maneno yaliyonenwa ni mimi peke yangu nimeyasikia, wewe hukusikia. Kwa hiyo sisi bidii yetu na sadaka zetu zitaishia pale. Sitaki kueleza zaidi, lakini nataka kueleza tu kwamba kama ujasiri usipokuwepo unavunjika moyo. Na sio hapo tu. Hii imeandikwa pia kitabu cha Waefeso 18 mstari ule wa Efeso 6 mstari wa 18 mpaka 19. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nilihubiri kwa ujasiri, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Muombeeni watakatifu wenzangu huko wanakopita, wanaposhuhudia habari za Yesu, wanapohubiri mikutano. Lakini na mimi mwenzenu Paulo, msije mkasema labda ni shujaa mimi ambaye sihitaji maombi. Muniombee sana ili nipate kuihubiri hii Injili kwa ujasiri. Hii Injili inahitaji ujasiri, ndio utokao kwa Mungu. Kwa hiyo watu wengi, nikasema hivyo hata katika masomo langu hili, yako mambo mengi ya Mungu yanayohitaji mtu awezaye kuyanena kwa watu wake, ila yanatafuta mtu shujaa wa moyo. Na shujaa wa moyo ni asiyetegemea nguvu zake. Shujaa wa moyo uliojazwa nguvu ya ujasiri wa kimungu. Unajua makanisani tunakuta kizazi hasa cha kwetu, maana najua hiki sijui cha zaidi. Cha zaidi nikisoma Matendo ya Mitume na nini na kina Paulo hao ndio unagundua kwamba walipitia tabu na wenyewe. Hata tukitangaza kwamba mwende mkashuhudie, mwalete watu kwa Yesu, ukasema sasa hakutakuwa na hata na ibada mchana, au tutakwenda mitaani kwenda kushuhudia, mwende wawili wawili, sijui tunaweka utaratibu. Kuna watu wanaamua hata kutembea na barabara tu hivi, hawaongei. Saa za kurudi kanisani zikifika wanarudi, wanasema tulikuwa hatujapata mtu wa kumueleza habari za Yesu. Hamjapata? Watu wanakutana nao, lakini nani aanze? Nani aanze? Mwingine ukimwangalia ni mtu tajiri, gari lake amefunga vioo vya tinted. Hata kwenye mkutano wa Injili mimi nimeona mnahubiri hapo kwenye mkutano pembeni, hakuja mtu mwenye gari lake, Mungu amemjalia gari lake la Land Cruiser, anapandisha vioo kabisa, anabakiza kasehemu ka kuingiza sauti tu, alafu anachungulia kule nje ndani ya kioo, alafu anasikia sauti inaingilia hapa kwenye kioo chake ya mkutano, amepaki pembeni hapo. Amejitahidi eti hapo amejitahidi kuja mkutanoni. Amekuja mkutanoni, wenzake wameshuka, wengine wameketi chini, wengine wamekaa kwenye viti, amekaa ndani ya gari lake. Ukienda pale mwambia karibu, karibu mkutano, anasema hata hapa panatosha, panatosha, panatosha. Hashuki. Lakini pia hata akishuka, nani anaweza kumsemesha? Mwingine ni afande, mwingine ni nani, kila mmoja kwa hali yake. Nani aweze kumsemesha mtu? Sasa washirika wenyewe tuliowatuma wanaenda wanarudi, hawajaleta mtu, na wengine hajasema na mtu. Nikasoma maandiko nikagundua kwamba kweli maandiko yananionyesha kila aliyekuwa akinena habari za Mungu alikuwa ni mtu ambaye ana ujasiri wa Mungu. Hawa watu tunaowaambia waende kushuhudia ni wa kuombea Mungu awasaidie. Hawa watu wanaoitwa wainjilisti ni wa kuombea watiwe nguvu kabisa. Mikutano mingine ni migumu. Nikisoma Ezekiel 22 mstari wa 30, nasoma pameandikwa hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Watu wameumbwa ni wengi, watu wamejaa mijini, watu wamejaa vijijini, watu wamejaa kwenye nyumba zao. Mungu anasema akapitisha macho. Nina jambo hali ya nchi iko katika hali mbaya kama ya Sodoma tu, inahitaji kulipuliwa kwa moto. Lakini nani ambaye anaweza kukemea, kuitangaza hukumu ya Mungu kwa watu waache, wa kuambia jamani, jihadharini, hatari inakuja. Mungu anachuki, hili jambo ni chukizo kwa Mungu, ikimbieni hasira ya Mungu. Nani ambaye mbele ya watu hawa anaweza kupiga kelele? Akasema sikuona mtu. Ndio maana tukipata mtumishi yoyote tushukuru Mungu kuwa na mtu ambaye anatuonya. Ukasikia mtu unapita hata mahali unasikia anahubiri hapo ng'ambo hapo, ukiwa mbali uanze kusema Baba Mungu msaidie mtumishi wako huyo, kwa sababu unajua anapitia kipindi ambacho hii injili ni uweza wa Mungu, ni kweli, lakini kukubalika injili ni neema ya Mungu. Kwa hiyo mashujaa wengi wa imani hii ni wale tu ambao woga hautawatawala.
Na hao Mungu amewatumia sana, ambaye woga haumkamati. Na kuiondoa roho ya woga pia ni kazi kubwa ya Mungu ndani ya mtu. Nichukue mifano michache tu, ukisoma ile Ezekieli 2:6 imeandikwa, na wewe mwanadamu usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, japokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba ya yenye kuasi. Usifadhaishwe maneno. Anasema Mungu kabla hata hujaenda utasikia maneno magumu. Leo nakuta watu wa Mafia wanamcha Mungu, ni marafiki, ndugu zangu wa kanisani na watu wa pale mjini ni marafiki, ni ndugu kabisa, waliokoka na wale ambao hawajaokoka ni ndugu. Alafu unajua wakati ule tulidhani kwamba labda ni maadui wa kudumu, labda watakuwa sijui tutakaje, sijui tutalalaje. Lakini nakumbuka siku nimekaa nao miaka 5. Unajua injili moja ya siri ya injili ni kwamba injili inaleta amani na watu wote. Nilishangaa wakati unatakiwa kuhama niondoke, yani nilikuta watu wananipa zawadi, mama mchungaji wanampa zawadi, zile hotuba zao walinifariji sana. Hata nilipofika bara watoto wangu wengine wakaniambia, baba utatupeleka Mafia lini kwa rafiki zetu? Lakini nilipokuwa nahubiri injili niliona micheche inatoka. Lakini si unadhani watu wote wanaongea kwa sauti moja kwa mara moja? Basi si mtu tu niliyekutana naye huyo aliyenena hivi ni roho fulani ilikuwa mule inasema hapo na kanisa lenu hilo mlojenga hilo. Utadhani kwamba ni moyo wa watu wote. Uwe jasiri, kwa sababu kwanza wewe utaongea na mtu mmoja. Hata kama watakuzomea watu wa kikundi kimoja, lakini Mungu atakupa watu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Hao wengine hao hawawezi watu wote wakawa hivyo. Mungu asingesema hili neno tuende tulipeleke. Mbona hapa alipoenda Paulo akakuta Paulo anataka kuondoka, anataka kuondoka ni Paulo. Lakini Mungu anamjia anamwambia usiogope wala usiondoke, hapa bado nina watu wanaonikubali wapo, wewe ndio unatia wasiwasi. Kumbe basi nikapata somo hili. Unahitaji ujasiri wa kusubiri na subira ya kimungu, kwamba neno la Mungu ni uweza wa Mungu, halianguki chini, limelenga. Na Mungu hataki watu wote wapotee dhambini mpaka kifo chao. Ila Mungu ameandaa mtu wa kuinena injili. Ila siri mkubwa inahitaji mtu jasiri. Na huu ujasiri ndio anasema muniombee, muombee na watakatifu wengine watakwenda kuhubiri habari hizi. Muniombee. Kazi yetu ni kuhakikisha kuna watu wanaotuombea na sisi wenyewe kuomba wakati tunanena siri hii. Kwa hiyo nikusomee na andiko lingine. Ni majasiri tu. Kuna ujasiri fulani unahitajika ndugu yangu, sio kuswaga swaga tu. Unajua kila tu, ukinena kweli ni injili inaleta ugumu kwa hali unazozikuta, lakini kila wakati kuna neno la faraja, yaani neno la kutia moyo. Ukisoma ile Ezekiel 3:9 anasema hivi, kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nilivyokifanya kipaji chako. Usiwaogope wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba ya kuasi. Hata ukiona wanainuka wanakuangalia, wengine wanakutukana, usikatishwe tamaa upesi. Ndio maana nazungumzia neno ujasiri. Mungu mule ndani katika wale watu ana mtu anampenda, anataka kumtendea mema yake ya kumleta Kristo duniani. Usikatishwe tamaa.
Kwa hiyo akagundua watu wanaangalia nyuso za wale watu zilivyokunjamana. Akasema mimi Mungu nina uwezo wa ndivyo ambavyo nimeweka kipaji chako na wewe usiogope. Wakati wamekunja uso na wewe hubiri Injili. Au nimewaumba mimi. Sijaweka mtu wa kila mmoja ati aliyemtuma ni kuuawa tu. Sikuweka hivyo. Rehema zangu yani neno hili ni la kufariji sana mtu anayenena. Lakini mfano wa pili nikisoma ile Yoshua 1:6, Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Hamwambii tu kwenda ukawachukue watu hawa ukapeleke wamalize safari yao ya kwenda Kanaani. Anamwambia Musa, mtumishi wangu amelala, amekufa, na ni wewe sasa utakayemalizia safari hii na watu hawa. Sasa uwe hodari na uwe na moyo wa kishujaa. Wale watu waitao taifa la Mungu wenyewe tu wale wanatosha kumfanya avunjike moyo mtu. Kanisa hili hili la watu ambao ni ndugu zako ambao wameokoka, nakwambia pasipo msaada wa Mungu unaweza mchungaji ukavunjwa moyo na mshirika, ukakalia la kunungunika, unaacha, huelewi mambo, unatamani hata sijui, labda hata mama wa watu ametukanwa, mama mchungaji wamempasha. Mmoja alimwambia ulikuja hapa uko umekondeana. Mama mchungaji anapashwa. Mama mchungaji amepashwa. Ulikuja hapa umekondeana, leo umenenepa. Haujui ni zaka zetu hizo. Utuheshimu. Akasema kwani nimewafanyaje? Wewe ukiona unavaa vizuri, umependeza, mwambie na mchungaji. Nyie kazi yenu tu dhambi dhambi. Mbona hamkatai zaka? Sio zote hela zina takatifu, sio zote. Yaani mama yule anataka kusema yeye Mungu. Hii kazi ina ujasiri wa Mungu. Kila mmoja akiwa anaifanya aombe ule ujasiri wa Mungu ili tusonge mbele. Niliwapa mfano wale siku moja, niwapa mfano. Mama mchungaji anaambiwa na kijana wa kanisani, wewe mchumba wangu amekuja hapo ameongea jana, alafu baadaye naona ananiambia kwamba anataka kuahirisha uchumba. Umemwambia nini? Akasema mwanangu alikuwa amekuja kuniambia amepata mchumba. Akawa ananiambia mchumba wake. Alafu nikawa ninajiuliza, hivi katika vijana nilio nao hapa kanisa, huyo anayemtaja ni yupi? Nikawa najiuliza, wala sikujua ni wewe. Sikumkata na akwambia mama. Akamtikisa mama, mama akamwambia mchungaji, baba, hii uchumba wa fulani mbona mtatolewa macho? Mchungaji naye akaita wazee na ili wamuonye kijana pale. Kijana anamwambia mchungaji, mchungaji, huyu mke wako huyu ameniuzi sana, naweza kumtia vibao mbele yako. Wazee waambia, wewe unamwambia mchungaji maneno gani? Maneno gani unamwambia mchungaji? Anasema lazima niseme kweli ya moyo wangu. Mchumba wangu amebadilika, nadhani alikuja kumuona mama, wameongea nini? Na hiyo ni Jumamosi. Ujue Jumapili mnatakiwa mpande madhabahuni kuhubiri. Hii kazi Mungu anaweka mtu jasiri. Anasema nena wala usinyamaze. Sema mapenzi ya Mungu. Sema tabia Mungu anazozitaka katika watu. Usinyamaze ukafa na neno la upendo wa Mungu. Peleka habari njema ambalo ni upendo wa Mungu juu ya watu, kwamba hapendi watu waangamie katika dhambi na wafe katika dhambi. Amemleta Yesu Kristo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Hili jambo hata kama limekuwa gumu, lina madhara, limehitaji tu ujasiri.
Mungu yuko pamoja, na kila akimaliza anaweka neno la faraja. Mnaona alipomwambia, aliposema na Joshua katika ule mstari wa 6, lakini mstari wa 9 Mungu anampa neno la kumtia nguvu ya imani. Anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Si mimi niliyesema hayo maneno? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Nenda ukijua niko pamoja na Mungu. Mungu hana mwili kwamba mtembee mmeshikana mikono, lakini anasemaje maandiko? Anasema atakushika kwa mkono kwa haki, anasema atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake, atakushika. Nitakuwa pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Haya maneno yameletwa na Mungu katika mtu anayenena Injili ili aendelee kunena, la sivyo watu wanaachia, wanazungumzia habari ya ugumu tu, wanazungumza kujitoa tu. Hapana. Na mfano wa tatu ni Daniel 3:12. Imeandikwa, wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hili ndio shitaka lililopelekwa la juu ya vijana hao. Ni shitaka kubwa kwa mfalme la kutisha. Unaona? Hebu tusome mstari ule wa 24 mpaka 30 ni kuonyeshe jinsi Mungu anavyomtia mtu moyo. Ndipo Nebukadreza akastaajabu kabisa, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katika moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe, Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Ule uvumilivu, ndugu zangu, tunaweza kuhadithia. Unajua hizi habari ni habari tamu. Katika moja ya habari tamu za Biblia ambazo watu tunapenda kuzinena ni habari ya Shadraka, Meshaki na Abednego na ule muujiza uliotokea. Ni rahisi kuzinena, mimi najua ni rahisi, hata mimi nishazitumia sana. Ila Nyuma yake ninaona sio jambo la kusema hata mimi ningekuwa mimi ningefanya hivyo. Siwezi kujiapisha kwa maneno. Yaani jambo hili hata wao akina Meshaki na Shadrach na Abednego walikuta limewakuta. Nani alijua kwamba watawekwa kwenye mtego wa kutupwa kwenye tanuru? Hata wao hawakujua. Wao walichokuwa wanasema kwamba tunaye Mungu aliye Mungu wetu. Sisi mfalme hata hatutasujudu hiyo sanamu yako uliyoiweka. Maneno yalikuwa ya kijasiri. Lakini sasa mfalme naye akasonga mbele zaidi. Akasema wekeni tanuru la moto hapo, watupeni humo. Hapo anasema ongeza moto mara 7. Majamaa yaliokotwa bila, yalisema kwa ujasiri, yakafanyiwa vile vile alivyosema. Vile vile walivyosema akafanyiwa. Walipofanyiwa kulikuwa na kizaazaa kati. Yaani hata watu waliosimama pembeni walishangaa. Unajua walidhani mtu yule akitupwa kwenye ile tanuru, yani atakunjamana na kukauka kama hizi klipu za viazi vya. Kuna vitu wanaita klipu za viazi, watoto wadogo wa shule wanatafuna viazi vya Ulaya hivi, viazi vitamu. Sio viazi vitamu vile vile ni wanaita viazi vya mviringo. Huwa vinakangwa kangwa, vina vitu vinalia kwaru kwaru kwaru. Lakini kale kiazi kanajipinda kulingana na mafuta yalivyokaunguza. Watu walitegemea wale wanaotupwa, kila anaingia anakunjamana, ananyauka, anakuwa kuni, anaungua. Kila anaingia. Walichoshangaa watu wanatembea mle ndani, pata msaada wa mwingine aliyeongezeka ambaye wako naye, na alikuwa ni malaika wa Bwana aliyetumwa kutoka kwa Bwana. Mfalme alibadilika sana kuliko watu wote. Mfalme ananena maneno ambayo hata Shadrach na Meshach na Abednego hawawezi kuyategemea. Nebukadnezar akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme, mimi Nebukadnezar, na kwa kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kuabudu ila Mungu wao wenyewe. Ujasiri mkubwa wa hii injili unahitajika. Huyu anaposimama mfalme alitangaza mbiu. Sasa nchi nzima inageuzwa kushika ibada ya kuheshimu Mungu wa Meshach, Abednego na Shadraka kutokana na ujasiri wa injili. Hili ni neno la kutia moyo tu kwamba Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Neno ambalo linaweza kumfanya mtu yote akastahimili wakati wa jaribu lake, jaribu la kuinena injili. Unaweza ukatukanwa, unaweza ukatemewa mate, unaweza baadaye ukijilinganisha na matukio yaliyotangulia, wale waliotangulia, ukatiwa faraja, ukatulia, wala usikate tamaa kabisa. Kwa hiyo sisi ambao ni kweli tumepewa kazi ya kuinena injili, tumepewa kazi kubwa. Mtumishi wa Mungu mmoja ambaye tunaye hapa EAGT akaniambia siku moja alikong'otwa kirungu na mshirika wake, akanena injili mpaka mshirika akakasirika, akainuka. Alikuwa anachunga masaini huko. Yule mshirika aliinuka akamtia kirungu kichwani kwa. Lakini baadaye amekuwa mshirika wake, ameokoka vizuri, ndiye wanatenda kazi na mtumishi wa Mungu yule mpaka sasa wanatumika pamoja. Wakitizamana lazima wanacheka, wanasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yaani mtu asimhesabie mwingine kwamba hawezi kugeuzwa na hii injili. Injili ni uweza wa Mungu letao wokovu. Unaleta kwa kabila lolote, hata lile ambalo tunasema la watu wakali.
Anasema kwa Wayahudi, kwa Wasamaria, kwa Wayunani, Injili inaleta muujiza wa mtu kugeuka. Unajua, katika watu waliokuwa wametamka neno la ujasiri, na mimi nalikumbuka wakati ule naanza kuhubiriwa mimi niokoke, yule aliyenihubiri wa kwanza kabisa niliyemsikia akisema habari za Yesu eti anataka kunigeukia na mimi, tuko high school, anataka kunigeukia na mimi niko pale, mimi nimenyamaza, mimi sina maneno, sijamgusa. Anahubiri watu kule, ameniona mimi nimekaa tu mahali nimetulia, wala sijishughulishi na mambo yake. Anakuja kwangu ananiambia na mimi eti na mimi niokoke. Nilimwambia rafiki, angalia shepu. Usio unahubiri tu wewe unaangalia chini au unaangalia juu. Angalia mtu nimwendee huyu nikisema naye. Ni huyu nikisema naye. Uangalie shepu. Mimi sina shepu ya kuokoka wewe. Tafuta watu wa shepu ya kuokoka. Nilimwambia yule bwana. Tukaachana na yeye, lakini baada ya miaka 10 ndipo niliwashuhudia kwamba nikahubiriwa sasa nikiwa huko Mwanza, uwanja wa Nyamagana. Nilikubali injili kwa mwendo kasi, yani kule kwa sema napoita tu kwamba nani yuko hapa yuko tayari kuokoka. Mimi mwenyewe nilienda kwa spidi kupanda mpaka kule mbele kwa machozi. Na baada ya kuokoka nilipokaa kama miezi miwili mitatu, nilimkumbuka sana yule kijana aliyekuwa amesema na mimi. Nilisafiri kutoka Mwanza baada ya miaka 10 kujue. Nikaambiwa yuko Sudeko hapa Dar es Salaam, shirika la sukari. Nikaja nikamtafuta, nikamwambia mimi ni mgeni wako. Alishangaa, tukaenda kulala huko kwake nyumbani Masaki. Alafu nilipofika pale nikamwambia kilichonileta naomba unisikilize. Bwana Yesu ameniokoa kama mwaka ule ulivyokuwa umeshuhudia. Maana nakumbuka neno lake la mwisho mwaka ule ule miaka ile miaka mwaka 77. Nilipomwambia mimi sina shape ya kuokoka, alitamka neno la imani la ajabu sana, akaniambia hivi, katika watu niliowahubiri wakakataa, wewe haumo. Wewe ni ndugu yangu katika Kristo Yesu. Nikamwambia hivi, jifurahishe hivyo. Akaniacha. Kwa hiyo nilipookoka nikasema, yule mtu atakuwa alisema kweli. Kwa hiyo nilirudi kwake, nilienda nikawa mgeni wake. Injili ni uweza uletao wokovu, lina faraja yake kule mwisho, linahitaji uvumilivu fulani utokanao na Mungu. Ule ujasiri wetu sio wa akili, ni wa kimungu. Unajua Bwana ametuagiza katika ile Mathayo 9:38 anasema, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno. Tunapoomba hili Mungu apeleke, ni pamoja na kuwaombea roho ya ujasiri wa Injili. Injili inambadilisha mtu, anaweza akaokoka leo leo na akaanza kuhubiri leo leo. Mnakumbuka yule aliyekuwa amepagawa na mapepo wa Gerasa alipotaka kufuatana, aliambiwa nenda kijijini kwako ukahubiri. Injili ina muujiza wa papo kwa papo. Mnamkumbuka yule mwanamke wa kisimani ambaye Yesu alisema naye kwenye kisima cha Yakobo. Alipotoka pale asema mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema natafuta nini? Mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote ndiyo yatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Yaani injili inamalizika na mtu ambaye ni waleo leo anaanza kuzungumza. Ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Inamtumia mtu hata kama ameokoka na wiki mbili. Inamtumia mtu hata kama ana siku moja. Anaongea habari za injili. Sasa je, tunaokaa kanisani ambao tuna muda mrefu, ni kitu gani kimetushikilia? Je, ni woga?
Au ni kutotii Mungu? Au ni Mungu tunaona kama hata kwako hajatenda muujiza wote? Au ni kuogopa mpinzani? Ni kitu gani hasa? Lile agizo la enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, mbona linakosa washabiki? Ujasiri ule wa injili kwa kawaida ya injili umeenda wapi? Sisi ni kizazi kingine, ukifuatisha kule wakati wa mitume na manabii, lakini kizazi cha Mungu yule yule aliyekuwepo ndiye aliyepo, na nguvu zake hazipungui, uweza wake haupungui. Sisi tunaweza. Kama kuna mambo ambayo na mimi natamani ni kupewa nguvu ya ujasiri, niendelee tu. Hata hivi sasa hivi ninavyoshuhudia, si unaona nashuhudia sasa? Sina shuhudia. Sina kwambia ile kanisa la Mafia mpaka sasa hivi linaendelea, la Miburani linaendelea. Wale watu sio wabaya, shetani tu ndiye mbaya. Ile sauti haikutoka kwa Mungu, ile ya kutisha tisha haitoki kwa Mungu. Sisi tumeumbwa na Mungu, wote ni ndugu moja. Tukihubiri injili, tuihubiri injili ya amani. Tuongee na watu kwa sauti ya amani, sauti ya matumaini. Tusidhani kwamba wale watu waliumbwa na shetani. Wale watu ni wa Mungu wetu. Aliyeniumba mimi ndiye aliyemuumba yeye. Wale ni ndugu zetu, ila aliyetutenganisha ni shetani. Tulete habari njema kwamba Mungu anataka tukae naye, tusikae na roho hili libaya la dunia. Lazima kama upendo wa Mungu ulivyo, utaongea na mtu tu. Maneno haya tunayoongea yatakuwa ya mtu. Upendo ni kitu kikubwa kinachoweza kupokelewa na mtu yoyote kuliko vitu vingine vyote. Ninamshukuru Mungu sana kwa jambo hili. Nataka niombe kumshukuru Mungu, lakini niombe kwa ajili ya watu hao wote watakao kuwa wameamshwa nia ya kwenda kutangaza habari njema za Yesu ama kuzihubiri katika mahali pagumu. Sasa watiwe moyo kama alivyosema kwa Paulo kwamba mimi niko pamoja nawe, usiogope. Baba Mungu, watu ni wengi uliotuagiza kwa neno lako. Endeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Umetutuma, hawa ni watu wako. Hakuna haja ya kuogopa kiasi cha kuwaona kama ni manyoka. Ni watu. Ni watu wako uliumba wewe, aliyewaumba wale na ni wewe, aliyeniumba mimi ni wewe. Wale ni ndugu ambao tu hatujaungana kupitia injili. Kwa injili tunaweza tukawa kitu kimoja, tukawa ndugu, mwili mmoja, viungo mbalimbali. Tusaidie Mungu, tupe roho ya ujasiri, roho ya kuvumilia, kusubiri, kungoja nini lile ambalo Bwana atalifanya, kwa sababu injili sio uweza wa mtu, ni uweza wako. Baba, shikamana na yeyote anayekubali kupeleka habari njema kwa mwingine, mwenye ushuhuda wa kumleta mwingine kwa Yesu Kristo. Shikamana naye, onekana kwa nguvu kama ulivyo na nguvu siku zote. Tuimarishe katika jambo hili, injili iendelee, injili kuletee kizazi kitakatifu. Ninakushukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
EAGT. Sibuka TV.